Ng'ombe limepigwa mafu na ile ng'ombe ni wewe. Nyie ni wafugaji. Haleluya.
Amen.
Kinachotambulisha ng'ombe ni wanani akipotea cha kwanza ni nini?
Muhuri.
Si muhuri. Na kuna muhuri wa kiukoo, si ndivyo? Kwamba huyu muhuri au familia. Unaweza kukuta baba alikuwa na muhuri wake, mtoto na yeye akipata ng'ombe zake anaweza kuweka muhuri baba, naye anaongeza wa kwake muhuri wa kwamba hili kwamba ng'ombe hata akipotea, hata akiibiwa, akiona ngozi anajua ni ng'ombe nini wa kwangu aliyeibiwa. Ni kweli sio kweli?
Kweli.
Na hawa machata yaani hapo ulipo una machata ya kutosha. Una la babu wa kwanza aliweka muhuri yake, wa pili akaongeza tena upande huu, watatu akaongeza tena lingine la upande, na baba akaweka la kwake. Kuna mtu hapa na mihuri mingapi? Kule wakasema muhuri wa mfalme na wakuu haukuwa mmoja.
Wake.
Hapa kuna mwenye miwili, kuna na mwenye mitatu. Hiyo yote nasema kisibadilike chochote katika maisha yako. Kuna watu wako hapa hawaishi maisha yao, wanaishi maisha ya baba yako na ya babu na ya babu. Wewe kuishi kabisa, yaani uko hapa lakini maisha yako hujaishi. Muhuri imeweka zuio ya hatima ya kwako. Mungu atusaidie sana. Asema akatufufua na Kristo, na alipotufufua tukaketishwa pamoja na Kristo. Sasa inatakiwa kiroho ukiketi na mwilini uketi. Uketishwa na Kristo ulimwengu wa roho. Vitu vyote vimetiishwa chini ya miguu ya Yesu. Ukiketi na Kristo na vitu vyote unamilikishwa na Kristo katika rohoni na vinatokea mwilini. Kwa nini upako wa kuomba unao, lakini upako wa kupata utajiri huna? Kuna kitu kimegoma mahali. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya toba katika kufungua muhuri za miungu. Nguvu ya toba katika kufungua muhuri ya miungu. Nguvu ya toba katika kufungua muhuri ya miungu. Nguvu ya toba katika kufungua muhuri ya miungu. Ufunuo 5:1-9. Ufunuo 5:1-9. Nguvu ya toba katika kufungua muhuri ya miungu. Ufunuo 5:1-9. Nitakwenda kusoma. Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri saba. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, nani astahili kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie. Tazama, simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati wale wazee, mwana-kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba, macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Akaja akakitoa kile kitabu katika mkono kuume wake yeye Aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne, wale wazee 24, wakaanguka mbele za mwana kondoo, kila mmoja wao na kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wako kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siri kubwa sana kwenye hizi mistari ambayo tumekwenda kuisoma. Ile ilikuwa ni nchi ya ulimwengu wa roho katika serikali ya mbinguni, lakini pia kila madhabahu ya ukoo kuna kitabu. Daudi anasema chuoni mwako yameandikwa yote pia. Kwa hiyo kama Daudi anasema mama yangu alichukulia mimba hatiani na aliumbwa katika hali ya uovu, elewa, kila madhabahu ya ukoo ina kitabu na inaandika hatima ya kila mwanafamilia au hatima ya mtu. Pia kwenye madhabahu za miungu kuna kitabu kinaandika hatima ya mtu. Kwa lugha nyingine inaitwa mikataba ya maandishi, kwamba mambo yote ya mtu kuna kitu kinaitwa mikataba. Ndani ya mikataba kwenye maagano ya ukoo kinaandikwa kila kitu na kinapigwa muhuri. Sasa mwana kondoo alipochinjwa kwa damu yake amestahili kufungua muhuri yoyote kwa damu yake. Haijalishi ni ya miungu, ya Kimang'ati, ya Kipare, ya Kibena, ya kila namna, maadamu tu damu yake imepewa hiyo dhamana, inaweza kufungua muhuri yoyote na hatima yako ikatoka.
Amen.
Wakasema wastahili wewe, maana ulichinjwa. Haleluya. Lakini pale kuna kitu anasema kizuri. Anasema na kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Kwa kuna watakatifu wanaomba juu ya hatima zao, lakini wamekwama kwenye mihuri. Wanaomba lakini hawajajua kuna siri ya muhuri imezuia hatima. Na wakijua hiyo siri, kuna toba ya imani ikifanyika, hiyo toba inaruhusu damu ya Yesu iingie kazini automatically kuvunja muhuri na kufungua muhuri iliyofungwa na Mungu juu ya hatima yako. Wangapi hapo wananielewa? Ni aina ya toba. Asema kitasa kilijaa maombi ya watakatifu, na kile kitasa kilipojaa haya maombi ya watakatifu, damu ya Yesu ikaingia kazini kuzivunja muhuri. Kwa leo tukifanya toba, mbingu zinasubiri toba yako, na hiyo toba itaruhusu damu ya Yesu iingie kazini kupita kwenye madhabahu ya ukoo, kwenye ile muhuri ambayo umepigwa kwamba kisibadilike chochote kwa habari ya hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Toba utakayofanya leo si kwa ajili ya leo, lakini ni toba endelevu mpaka uone kuna matokeo mapya ya kuona kustawi kwenye maisha yako. Nimekuambia hivi, hatima Imebeba kitu chochote cha wewe duniani kimefungwa ndani ya hatima. Ili umiliki chochote, ili urithi chochote. Na kwenye kitabu kile cha Ufunuo kwenye mstari wa 5:10 nasema, nao ukawafanya kuwa na wanafalme wanamiliki juu ya nchi. Kwa muhuri isiposhughulikiwa kwanza, sahau kumiliki. Lakini muhuri zikivunjwa za miungu, tumishi, yani yule yule ambaye ulikuwa unapambana kupata laki inakuja milioni. Bwana Yesu asifiwe. Kabla kwanza haya maombi, mimi kupata laki kitu ilikuwa hakiwezekani. Nilikuwa ninafanya kazi kwa nguvu zote mpaka na muda wa Mungu nautumia, lakini nilishindwa kabisa hata kulipa kodi ya nyumba. Nilishindwa kabisa. Nilikuwa na hama nyumba kwa kufukuza sababu nimeshindwa kulipa nini? Anamtumikia Mungu. Nilikuwa nakosa hata mavazi ya kuvaa nikifundisha madhabahuni. Upako upo wa kufundisha, lakini mimi nimekwama, nashindwa kutumia huo upako kupata hata hela za kununua nguo. Lakini baada ya kukaa na Mungu kunipa kanuni, sasa hivi kupata milioni ni kitu kidogo sana. Yaani kufumba na kufumbua najikuta 600,000 na 500,000 na 700,000 na milioni. Na situmii nguvu. Situmii nguvu kabisa. Kuna namna nimeshaanza kupewa kumiliki fedha. Fedha inanifuata, mimi siifuati fedha. Lakini kama una zuio, unaitafuta pesa usiku na mchana, haiji. Lakini zuio la pesa likiondoka, pesa inakutafuta mahali ulipo. Biblia inasema hivi, nitaamuru baraka zije kwenye ghala. Nikuulize swali leo, wewe na baraka nani anamtafuta mwenzake? Wewe na baraka ni nani anamtafuta mwenzake? Ahadi inasema nitaamuru baraka zije kwenye ghala. Kwa hiyo kuna namna ukishughulikia muhuri ya zuio la pesa, baraka inakutafuta. Hata ukijificha kabisa mbali, baraka inakufuata. Sasa hivi si umezikichwa namna ya kupata pesa na umeza kichwa na mtumikiaje Mungu wangu. Ndio kukesha kwangu usiku na kwamba Bwana nitafanya mapenzi yako na utumishi ulionipa. Lakini mwanzo msiba mkubwa, napataje hela tu ya kula? Yaani hela tu ya kula chakula changu ilikuwa ni ngumu kuipata. Kuna kupa ushuhuda wa uhalisia wa maisha yangu. Nimeona nikipita na Mungu hatua hadi hatua. Huduma yangu ilikuwa haina kibali kabisa, lakini niliposhughulikia zuio la kihuduma, sasa hivi niko hapa, kuna watu Ulaya wanafuatilia semina yangu. Wako Ulaya wanafuatilia, yaani si mko hapa? Kuna watu wako Ulaya wataponywa na hii semina na sadaka watatuma. Na ndio sawa sawa. Nahudumia watu kutoka mataifa mbalimbali. Lakini hicho kitu hakikuja isipokuwa kwanza nishughulikia muhuri, nishughulikia zuio. Kukishughulikia zuio, kuna vitu vinakuja wala hutumii nguvu kabisa. Wangapi wanaamini hicho? Simama juu kwa miguu yako. Tumwabudu Mungu. Leo tuna toba moja. Toba Juu ya muhuri uliowekwa kuweka zuio katika maisha yako. Tunapoachilia toba, damu ya Yesu inaingia kazini ili kuondoa kile ambacho kimekuzuia. Kumbe tunaposema hatima ni kitu kipana kidogo, kuna vitu ndani vingi ndani yake. Tutaanza kuona kule mbele vipengele vichache vya hatima. Sasa tunapoachilia toba, tunabeba hatima kama ilivyo, na tumeona leo ni muhuri iliyoweka zuio. Lazima hilo zuio liondoke kupitia damu ya Yesu. Tumwabudu Mungu aliye hai. Iachilia kwa Bwana kama
Takatifu, takatifu, takatifu ni wewe Bwana, takatifu, takatifu, oh, takatifu, takatifu, takatifu ni wewe Bwana, takatifu, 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 takatifu ni wewe Bwana, takatifu.
Samahani mwalimu, samahani mwalimu. Leo tutaabudu zaidi. Kule mbinguni waliabudu wakasema, wastahili wewe. Katika hizo nyimbo utakazo kumwabudu Mungu, usisahau wastahili, uliacha enzi yako ukaja kutukomboa. Kuhakikisha kwamba leo tuingie, tuzame, tuzame. Kuna kiwango cha upako unahitajika kwenye toba ya leo. Kuna mwalimu, tuingize, tuzame, tuzame. Kama unaweza mtumishi wa Bwana leo tusaidie, tuingie mahali ambapo tukiachilia toba hata kwa muda mchache tuone matokeo halisi. Mbinguni kule waliabudu kwanza, wakaabudu, wakaabudu, mwanakondoo akaingia kazini. Tunatamani leo tuingie, tufike mahali mbingu zifunguke, ili toba yetu damu isiingie kazini.
Wastahili, wastahili, wastahili,
Mbingu zimefunguka, mbingu zimetoa nafasi ya kusikiliza neno la ufunuo huu. Mungu aliratibu hii siku, chuoni mwake iliandika hii siku kwamba tutakutanika kwenye hii madhabahu kwa ajili ya kushirikiza muhuri. Mungu akupe kuona kile ambacho nakiona saa hii. Ni muda mchache ambao unakwenda kubadilisha kabisa hatima yako. Unayefuatilia mitandao ya kijamii, ungana nasi katika maombi haya. Mungu aliyeko hapa yuko hapo pia. Sema, e Mungu uliye hai,
Ee Mungu uliye hai, katika damu ya Yesu ninakushukuru kwa fadhili zako na rehema zako na uaminifu wako.
katika damu ya Yesu ninakushukuru kwa fadhili zako na rehema zako na uaminifu wako. Tunarudi kwako tena kwa moyo wa shukrani, maana umesema siri za ufalme wa Mungu zimefunuliwa kwa watoto, na ukasema ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni.
Tunarudi kwako tena kwa moyo wa shukrani, maana umesema siri za ufalme wa Mungu zimefunuliwa kwa watoto, na ukasema ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni.
Tunakushukuru, tunakutukuza, tunakuadhimisha.
Tunakushukuru, tunakutukuza, tunakuadhimisha.
Mungu uliye hai, umetupa neema ya kujua siri hii iliyofichwa, ambayo ni sababu ya mkono wako kuingia kazini, kuturejesha katika hatima iliyoharibiwa na miungu tuliyoiabudu na baba zetu kwa vizazi vinne.
Mungu uliye hai, umetupa neema ya kujua siri hii iliyofichwa, ambayo ni sababu ya mkono wako kuingia kazini, kuturejesha katika hatima iliyoharibiwa na miungu tuliyoiabudu na baba zetu kwa vizazi vinne.
Baba, tumejua leo kwenye zile madhabahu za miungu ya baba zetu iliyoabudiwa kwa vizazi vinne, kuna muhuri ilipigwa ya kwamba kwa habari ya mambo ya ukoo wangu, kwa habari ya mambo ya kabila langu, kuna vitu vilipigwa muhuri, muhuri ya miungu ya kwamba kisibadilike kitu chochote kwa habari ya vitu ambavyo vimezuiliwa na miungu.
Baba, tumejua leo kwenye zile madhabahu za miungu za baba zetu iliyoabudiwa vizazi vinne, kuna muhuri ilipigwa ya kwamba kwa habari ya mambo ya ukoo wangu, kwa habari ya mambo ya kabila langu, kuna vitu vilipigwa muhuri ya miungu ya kwamba isibadilike kitu chochote kwa habari ya vitu ambavyo vimezuiliwa na miungu.
Ipo hatima ya afya imezuiwa, ipo hatima ya wokovu na utumishi zimezuiwa, ipo hatima ya baraka na uchumi imezuiwa, ipo hatima ya elimu imezuiwa, ipo hatima kwenye kibali imezuiwa.
Ipo hatima ya afya imezuiwa, utumishi imezuiwa, ipo hatima ya baraka na uchumi imezuiwa, ipo hatima ya elimu imezuiwa, ipo hatima kwenye kibali imezuiwa.
Mungu uliye hai, nimejua hiyo siri ile siku nilipoumbwa katika tumbo la mama yangu, naliumbwa katika hali ya uovu, na ule uovu uliofanyika nikapiga muhuri katika nafsi yangu isipenye katika hatima.
Mungu uliye hai, nimejua hiyo siri ile siku nilipokuumbwa katika tumbo la mama yangu, naliumbwa katika hali ya uovu, na ule uovu uliofanyika nikapiga muhuri katika nafsi yangu isipenye katika hatima.
Ninarejea kwako nikiomba toba juu ya madhabahu iliyojengwa na
Narejea kwako nikiomba toba madhabahu iliyojengwa
aliyokuwa nayo mama yangu ilikuwa na uovu ndani yake, na huo uovu umeachiliwa kwenye maisha yangu.
aliyokuwa nayo mama yangu ilikuwa na uovu ndani yake, na huo uovu umeachiliwa kwenye maisha yangu.
Ninatubu leo, maana umesema kumbuka ulipoanguka ukatubu.
Ninatubu leo, maana umesema, kumbuka ulipoanguka ukatubu.
Leo e Bwana, neno lako limenikumbusha ya kwamba anguko langu la hatima lilianza ile siku mimba yangu ilipotungwa, usiku ule, mchana ule, saa ile, dakika ile.
Ee Bwana, neno lako limenikumbusha ya kwamba anguko langu la hatima lilianza ile siku mimba yangu ilipotungwa, usiku ule, mchana ule, saa ile, dakika ile.
Maana Daudi anasema mama yangu alinichukulia mimba hatiani, naliumbwa katika hali ya uovu.
Maana Daudi anasema, mama yangu alinichukulia mimba hatiani, naliumbwa katika hali ya uovu.
Ndiyo maana kuna laana mbalimbali zimesimama.
Ndiyo maana kuna laana mbalimbali zinasimama.
Nimeomba, nimepigana, lakini hizo laana haziondoki.
Nimeomba, nimepigana, lakini hizo laana haziondoki.
Nimetambua liko zuio la muhuri ya miungu.
Nimetambua liko zuio la muhuri ya miungu.
E Baba, hilo zuio limewekwa kwa amri, hilo zuio limewekwa kwa neno la kimahakama, hilo zuio limewekwa kisheria.
Ee Baba, hilo zuio limewekwa kwa amri, hilo zuio limewekwa kwa neno la kimahakama, hilo zuio limewekwa kisheria.
Ndio maana nimefungwa kihalali.
Ndiyo maana nimefungwa kihalali.
Ninaomba toba leo juu ya sheria ya miungu ya ukoo iliyotumika kunifunga.
Ninaomba toba leo sheria ya miungu ya ukoo iliyotumika kunifunga.
Ninaomba toba juu ya mahakama ya ukoo iliposimama ikatoa hukumu.
Naomba toba juu ya mahakama ya ukoo iliposimama ikatoa hukumu.
Ninaomba toba juu ya hukumu iliyotolewa na hiyo miungu.
Ninaomba toba juu ya hukumu iliyotolewa na hiyo miungu.
E Baba, ninarejea kwenye mahakama ya ufalme wa mbinguni, maana Bwana Yesu ulipopanda kwenye msalaba, ndani ya msalaba hati ya mashtaka, hati ya mashtaka iligongolewa pale msalabani.
Ee Baba, ninarejea mahakama ya ufalme wa mbinguni, maana Bwana Yesu ulipopanda kwenye msalaba, ndani ya msalaba, mashtaka, hati ya mashtaka iligongolewa pale msalabani.
Mungu uliye hai, ninakuja msalabani na hati ya mashtaka ambayo ilitumika kwenye ukoo kunihukumu.
Mungu uliye hai, ninakuja msalabani na hati ya mashtaka ambayo ilitumika kwenye ukoo kunihukumu.
Ninakuja na nakala ya hukumu iliyotumika kunihukumu mimi kupitia mahakama ya miungu ya ukoo.
Ninakuja nakala ya hukumu iliyotumika kunihukumu mimi kupitia mahakama ya miungu ya ukoo.
Ninakuja kwa toba juu ya amri iliyotolewa.
Ninakuja juu ya iliyotolewa.
Ninaomba toba juu ya hiyo amri kwa damu ya Yesu.
Naomba hiyo kwa damu ya Yesu.
Ninaomba toba juu ya hukumu iliyotamkwa kwa damu ya Yesu.
Juu ya hukumu kwa damu ya Yesu.
Ninaomba toba juu ya roho ya ukuhani wa ukoo, huyo kuhani aliyesimama kama hakimu, kama hakimu kwa hiyo miungu, akasimama akaratibisha.
Naomba juu ya roho aliyesimama kama
Baba, narejea leo, inarudi leo ulimwengu wa roho, kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu, kizazi cha nne, inarejea kwa toba juu ya kila hukumu
Hukumu iliyosimamia, iliyosimamiwa, ikapigwa muhuri muhuri ya baba yangu.
iliyosimamiwa, ikapigwa na muhuri kwa muhuri ya baba yangu. Ninaomba toba juu ya muhuri ya baba yangu iliyopigwa na hiyo miungu pale baba yangu alipoenda kwenye hiyo miungu akapewa muhuri, ikampiga, ikanipiga na mimi.
Naomba toba juu ya muhuri ya baba yangu iliyopigwa na hiyo miungu pale baba yangu alipoenda kwenye hiyo miungu akapewa muhuri, ikampiga, ikanipiga na mimi.
Napeleka damu ya Yesu kwenye hiyo muhuri ya baba yangu, napeleka muhuri juu ya hiyo muhuri ya baba yangu, naiachilia damu ya Yesu.
Napeleka damu ya Yesu kwenye muhuri ya baba yangu, napeleka muhuri ya baba yangu, naiachilia damu ya Yesu.
Inaomba toba juu ya muhuri ya babu yangu alipoenda kwenye hiyo miungu akafanya ibada, akafanya tambiko, akatoa sadaka, yakawekwa magano, ikawekwa na mikataba ya maandishi, ikapigwa muhuri.
Naomba toba juu ya muhuri ya babu yangu alipoenda kwenye hiyo miungu akafanya ibada, akafanya tambiko, akatoa sadaka, ya maandishi, ikapigwa muhuri.
Ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba toba juu ya hiyo ibada, ninaomba toba juu ya hiyo sadaka, ninaomba toba juu ya hiyo mihuri.
Naomba toba, naomba toba, naomba toba ya hiyo ibada, naomba toba ya hiyo sadaka, naomba toba juu ya muhuri.
Napeleka damu ya Yesu kwenye muhuri ya babu, napeleka damu ya Yesu kwenye muhuri ya babu, napeleka.
Napeleka damu ya Yesu kwenye muhuri, napeleka damu ya Yesu kwenye muhuri ya
Toba kwa ajili yako binafsi, achilia toba. Nimekupa tu hiyo kanuni, angia sasa ulimwengu wa roho, achilia toba juu ya madhabahu ya kwenu. Taja ukoo wako, taja baba yako, taja babu yako, taja kwa jina lake, ya kwamba Bwana, inamleta babu yangu wa kizazi cha kwanza, kama unawajua, peleka toba, peleka toba. Unapoachilia toba, peleka damu ya Yesu kwenye hiyo muhuri. Unaujua ukoo wako, unajua ukoo wako. Mimi ninajua ukoo wa Mzava, nitapeleka damu kwenye ukoo wa Mzava. Peleka damu, achilia toba. Natamani nione mtu ambaye ana hasira, natamani nione mtu ambaye ana hasira. Unajua mateso ya hatima kuzuiliwa, ndoa yako imepigwa kwa sababu hatima ilisharibika ndoa. Uchumi wako umepigwa kwa sababu ya zuio. Hii ni saa kukata rufaa, hii ni saa ya kukata rufaa. Mbingu zinasubiri toba yako. Mungu aliye hai ameachilia ufunuo. Mungu aliye hai ameachilia ufunuo, anachoangalia, anakusubiri. Mbingu zinasubiri toba yako. Unayefuatilia mitandao ya kijamii, Facebook Live, unayefuatilia YouTube, hii ni saa yako, ng'ang'ana, ng'ang'ana binafsi. Mbingu zinasubiri toba yako. Biblia inasema kumbuka ulipoanguka ukatubu. Hii ni saa yako. Mungu amekukumbusha wapi ulipigiwa, wapi ulipigiwa. Hasira yako, hasira yako, hasira yako ikupe msukumo. Uliochoka na maskini, uliochoka na maskini, uliochoka na mateso ya ndoa, uliochoka na kukosa fedha, uliochoka. Mungu anatamani mtu ambaye ana hasira. Hii ni saa yako. Ukiweza kupiga magoti piga, ukiweza kulala flati lala, ukiweza kusimama unavyoweza, usijizuie, usijizuie. Oh, kanuni ipo, kanuni ni toba, kanuni ni toba yako, kanuni ni toba yako, kanuni ni toba. Wala kule mbinguni wakasema wastahili kukifunguza muhuri, maana ulichinjwa na kwa damu yako. Ili damu ifanye kazi, inasubiri toba yako. Ili damu ifanye kazi, inasubiri toba. Kiwango cha toba ndicho kiwango cha damu. Kiwango cha toba ndicho kiwango cha damu. Kiwango cha toba yako ndicho kiwango cha toba. Unapoachilia toba, unaruhusu damu ipite kushughulikia mihuri. Kumbuka muhuri ziko nyingi. Kuna muhuri ya baba, ya babu, ya bibi. Kuna muhuri vizazi vinne. Hapo tumbo la Danieli ilipigwa muhuri ya mkuu, ikapigwa muhuri ya mfalme. Muhuri ni nyingi. Peleka toba, achilia toba. Mungu uliye hai, inapomoka mbele ya madhabahu yako, inaomba toba Baba, juu ya muhuri ambayo nimepigwa mimi Harrison Matiasi Mzava Mguma, inaomba toba kwa ajili yangu na kwa baba yangu, kwa vizazi vinne. Mungu uliye hai, ziko muhuri ambazo zimepigwa za kuzuia hatima, ziko muhuri ambazo zimepigwa kuzuia hatima yangu, nami ninapomoka mbele ya madhabahu yako. Maana amesema kuhani imempasa kwanza kujipatanisha nafsi yake na Mungu, ndipo apatanishe watu na Mungu. Nami ninapomoka mbele ya madhabahu yako, ninapomoka mbele ya madhabahu yako. Oh, ninaomba toba, ninaomba toba kwa ajili yangu, kwa ajili ya nafsi yangu ambayo ulimwengu wa roho imepigwa muhuri. Nafsi yangu iliyopiga muhuri na kuziwa kwa hatima, inaomba toba, inaomba toba, inaomba toba kwa ajili ya nafsi yangu, inaomba toba kwa ajili yangu na baba yangu, inaomba toba kwa ajili ya vizazi vinne, zile muhuri zilizopigwa kwa vizazi vinne, ile mikataba maandishi iliyopigwa muhuri, ile nafsi yangu iliyopigwa muhuri, inaomba toba Baba, inaomba toba, inaomba toba, naomba rehema kwa ajili ya nafsi yangu. Kuna zuio kwenye uchumi, kuna zuio kwenye ndoa, kuna zuio kwenye elimu, kuna zuio kihuduma, kuna zuio kwenye pesa, kuna zuio kwenye kibali. Ile muhuri iliyopigwa inazuia kibali, kibali cha huduma, kibali cha kimataifa. Baba, naomba toba, ninang'ang'ana mbele zako, ninatubu kwako, ninaomba toba, ninatubu kwako. Baba samehe, Baba achilia, Baba samehe, maana ni kweli Baba, kitasa kule mbinguni, kile kitasa kimejaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu, ambayo ni maombi ya watakatifu. Nami napomoka mbele ya madhabahu yako, ninapomoka.
Achiliwa kwa njia ya muhuri, ninaomba toba njia zuio ambalo limeachiliwa kwa ajili ya muhuri. Ninaomba toba Baba, wanaofuatilia kwenye mitandao ya kijamii, mahali ulipo, kwenye taifa lolote, mahali ulipo, kwenye taifa lolote, Mungu aliye hai, ninaomba toba, naomba rehema kwa ajili ya ufuatiliaji wa huduma hii, walioko Facebook, walioko YouTube, ninaomba toba Baba, ninaomba toba, ninaomba toba mahali popote ambapo wanafuatilia Facebook, ninaomba toba ajili yako wanafuatilia mafundisho haya Baba, naomba toba juu ya zuio ambalo limewekwa juu ya mtu huyo anayefuatilia pale Facebook Live, ninaomba toba, ninaomba rehema, maana kuna muhuri amepigwa kwenye ukoo. Hiyo muhuri inazuia ndoa, hiyo muhuri inazuia hatima, hatima kwenye ndoa, hatima kwenye uchumi, hatima kwenye maeneo mbalimbali. Naachilia toba, ninaomba toba Baba kwenye nafasi ya ukuhani ulionipa kwenye madhabahu yako, inaomba toba wanaofuatilia kwenye mitandao ya kijamii, inaomba toba kwa ajili yako. Mungu aliye hai aingie kazini, inaachia damu Yesu ikufuatilie mahali popote unapofuatilia mafundisho haya. Hiyo muhuri ambayo umepigwa, hiyo muhuri ambayo imepigwa, napeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu ikaondoe hiyo muhuri. Damu ya Yesu, mwana kondoo Mungu alipochinjwa amestahili kufunga muhuri kwa damu yake, anafunga muhuri kwa damu ya Yesu, anafunja muhuri. Damu ya Yesu ingie kazini sahi, hiyo damu ya Yesu ingie kazini kuvunja muhuri ulizopigwa, zile muhuri ambazo zinazuia hatima, hatima ya uchumi, hatima ya uchumi, hatima ya ndoa, hatima ya elimu, hatima ya kibali inazuiwa kupitia muhuri. Napeleka damu ya Yesu, napeleka damu Yesu, napeleka damu Yesu, napeleka damu Yesu, napeleka damu Yesu ikafungue hizo muhuri. Napeleka damu ya Yesu ikafungue kila muhuri ambayo imekufunga mahali popote ulipofungwa kwenye ukoo, ila madhabahu ya ukoo wako ambayo imesimama imeweka zuio, hilo zuio nalilipa damu Yesu, hilo zuio inalipa damu ya Yesu, hilo zuio naliachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Mungu aliye hai, inaomba toba kwa ajili ya zuio ya wasikilizaji wangu, watumishi wako, kila ambaye amewekwa na zuio, amekamatwa na zuio, hilo zuio, hilo zuio naliachilia damu Yesu, hilo zuio naliachilia damu ya Yesu, hilo zuio naliachilia damu ya Yesu, hilo zuio naliachilia damu ya Yesu, hilo zuio la muhuri, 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 naliachilia damu ya Yesu. Hebu nisikilize, simama juu. Mmekaa huko nyuma, sogeni hapa mbele, sogeni hapa mbele. Mnashika kamera, zungukeni, kaeni mbele ya watu. Naomba muishie hapo, muishie hapo. Mnashika maiki, ni achieni, achieni maiki, achieni hizo maiki, atabaki mwalimu peke yake pale.
Unaweza nenda kapange pale madhabahu.
Wasaidie hao wenye kamera wasogee mbele, wasikae nyuma ya watu. Biblia inasema kwamba tumepigwa muhuri ya Roho Mtakatifu. Unapotembea kama kamera yako iangalie mahali sahihi. Unapotembea na simu na kamera yako, hakikisha kamera inaangalia mahali sahihi. Nisikilize, Roho Mtakatifu anatupiga pia muhuri, sema yeye ndio arabuni yetu. Kuna kitu nakisikia kwamba semina tu ni semina ya kuomba sana. Mungu anataka achilie nguvu ndani yetu ya kuomba. Mungu anataka achilie nguvu ndani yetu ya kuomba, nguvu ambayo itakusaidia kusukuma haya maombi, nguvu itakusaidia kusukuma maombi. Kuna mahali tutakuwa tupushi tufike. Leo Sikia nafsini mwako tena mwalimu hapo. Naweza mkainua kidogo. Jiachilie mbele za Bwana. Hii ni wiki ya mapinduzi ya kutoka kwako. Roho Mtakatifu achilie nguvu ndani yako. Hiyo nguvu kusaidia kuomba. Iko muhuri ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu achilie mafuta ndani yako.